Mheshimiwa Rais, kwa takriban wiki nzima hii sasa umekuwa ukitembelea kufanya mikutano yako ya kampeni kwenye mikoa ya pembezoni mwa nchi mipakani. Umeanzia Mbeya, umekwenda Songwe, umekwenda Mpanda, umekwenda Katavi, umekwenda Rukwa na sasa uko Kagera. Ni maeneo gani hasa ambayo ungependa kuyazungumzia ambayo umeona kwamba ni ya muhimu sana kuyazungumzia kwa jana kwenye uchaguzi mkuu huu, lakini pia ambayo yatapata nafasi kwenye utawala wako kuchaguliwa mwezi Oktoba mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu?
Asante sana. Mikoa ya mpakani ina masuala ya kipekee ukilinganisha na mikoa isiyokuwa kwenye mipaka na jirani zetu. Mikoa ya mpakani ina fursa za kiuchumi ambazo mikoa mingine haina. Inaweza ikafanya biashara na nchi jirani zetu. Inaweza ikafanya biashara ya ndani ya nchi na vile vile ikafanya raia wananchi wake wakafanya biashara katika nchi jirani. Kwa hiyo kuna fursa za kiuchumi katika mikoa ya mipakani ambazo haziko available kwa mikoa mingine. Hilo la kwanza. Swala la pili, mikoa ya mpakani na wananchi wake wana changamoto ambazo hazikabili mikoa mingine. Mimi wa Singida sijawahi kusikia mwananchi wa Singida akihojiwa juu ya uraia wake, akinyimwa kitambulisho cha taifa kwa sababu ya mashaka ya uraia wake. Lakini changamoto hizi, hili swala la nani ni raia, nani ni Mtanzania, ni swala kubwa sana katika mikoa ya mpakani. Kote ambako tumekwenda, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera, kuna maswala makubwa, matatizo makubwa sana kuhusiana na haki za wananchi za kutendewa kama raia. Kuna watu wengi ambao wanaumizwa kwa sababu za bure kabisa kwa uraia wao kuhojiwa, wakubwa kwa wadogo, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, wananchi wa kawaida. Tatizo la vitambulisho vya taifa hapa ni tatizo kubwa sana, na ni siasa tu. Watu wakikushuku kwamba wewe sio CCM sana, upewi kitambulisho. Kwa hiyo kuna changamoto za mikoa ya mipakani ambazo hazipo katika mikoa mingine isiyokuwa ya mipakani. Kuna changamoto za kiusalama. Nchi kama Kongo, kama Burundi, kama Rwanda zina historia ambayo ni ngumu sana, zina historia ya migogoro mikubwa ya kisiasa. Tumepokea wakimbizi wengi kwa miaka mingi sana, kwa tangu mwaka 59 actually. Tumekuwa tunapokea wakimbizi kutoka hizi nchi tatu na Uganda kipindi fulani. Kwa kuna changamoto kwa sababu ya migogoro ya kisiasa inayoendelea katika nchi jirani. Kuna changamoto za kiusalama ambazo nafikiri zinatumiwa na baadhi ya watu kunyanyasia wananchi wetu. Wananchi wananyanyaswa kwa kisingizio cha hizi sababu za kiusalama. Sasa haya ni masuala ambayo tumekutana nayo sana katika kampeni hii. Na ni masuala ambayo lazima tuyafanyie kazi baada ya tarehe 28 Oktoba tutakapounda serikali. Lazima tutatue tatizo la uraia. Lazima tuweke mambo sawa. Watanzania wote wa mipakani na wasiokuwa wa mipakani lazima watendewe haki sawa. Sisi tumesema na nimesema sana kwenye kampeni hii, mimi serikali yangu haitahoji, haitasumbua watu kwa sababu za kisiasa kwa kutumia visingizio vya uraia, na vimekuwa mambo ya kijinga na yameendelea muda mrefu sana. Serikali yangu na serikali ya CHADEMA itatengeneza Mikoa yote ya mipakani kama maeneo maalum ya kiuchumi na kibiashara. Sasa hivi tunazuia watu wetu kufanya biashara na majirani zao wa upande wa pili wa mpaka. Mkulima wa Kyerwa kuna bei nzuri ya kahawa Uganda hapo, anaambiwa huwezi ukapeleka Uganda kahawa yako kwenda kuuza mpakani, unatakiwa ukauze kwenye chama cha ushirika ambacho hakikulipi mpaka baada mara nyingine mpaka baada ya miaka 3. That is crazy. Huo ni ukichaa. Sisi tuko ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuna soko la pamoja. Kama tuna soko la pamoja, ni soko la pamoja la mazao ya kilimo vile vile. At least hivyo ndivyo ambavyo mimi naamini na ndivyo ambavyo tutafanya kama serikali. Wakulima wetu wataweza kuuza mazao yao mahali popote katika hili soko la pamoja, mahali popote penye bei nzuri. Hawapeleki mazao yao kuyatupa, wanaenda kupata bei nzuri. Na sisi tutawekea utaratibu wa kutatua matatizo yao ya kiuchumi, ya kijamii, kwa kuhakikisha kwamba mikoa yote hii inakuwa maeneo maalum ya nini, ya kibiashara, ambako kutakuwa na utaratibu wa kufanya biashara kati yao na nchi jirani, kwa sababu ujirani unatakiwa uwe ni chanzo cha neema, sio laana. Kuwa nchi, kuwa jamii inayoishi kwenye mipaka yetu haitakiwi kuwa jambo la laana. Inatakiwa liwe ni fursa kubwa ya kiuchumi ya watu kufanya biashara, kufanya mahusiano ya kiuchumi na nchi jirani ambazo zote kwa kweli ni nchi rafiki zetu. Nani, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kunatakiwa kusiwe na tatizo kabisa kwa mkulima wa mahindi wa Songwe au wa Rukwa au wa Mpanda kupeleka mahindi yake Kongo. Hakutakiwi kuwe na shida yoyote kabisa kwa mkulima wa kahawa wa Karagwe au wa Kyerwa kuuza kahawa yake Uganda. Ni sisi ni common market. Common market maana yake nini kama tunazuia watu na hivi taratibu ambazo zinaumiza watu badala ya kuwasaidia?